Dada, mi naapa sitakuja kufua nguo za ndani tena za mme wako, sitakuja kufua. Sasa uje ujichanganye siku nyingine ufue ili nikutue kizazi mimi na mashavu yako makubwa kama chungu cha kufundia dawa. Hey, bwana Zumbe, nakuona gosilia ndima. Hey, mie nipo tena nimejaa tele, ila wewe siku hizi ndo hauonekani. Sijui mke wako ndo kakushika uko nyumbani usitoke, hata tukuelewe sie. Maana hata kwenye shughuli za kijamii siku hizi hatukuoni, kwenye vigenge vya kahawa mzee Mdoe umepotea, shida ni nini? Mzee Zumbe, maisha yamekuwa magumu sana saizi, yani pesa haionekani, ndio maana hata kwenye kijiwe cha kahawa pale nimehama. Kweli kabisa mzee Mdoe, naona maisha yamekuwa magumu sana kwako. Hata hilo kichwa saizi limezidi kuwa na upara, upara umesimama kama dirisha la jela. Sasa huko unakokwenda Zumbe tutagombana. Baada ya kunipa ushauri nifanyeje ili nipate pesa, unaanza kunisema vibaya. Na kukumbushia kipindi hicho zamani sana mzee Mdoe. Wakati wenzako waenda shule waamka asubuhi kabisa na mapema, wewe wasugua mikono ili inuke kinyesi cha bata. Sasa hizo pesa wazipata wapi bila kisomo? Mzee Zumbe, elimu ya mkoloni uliokuwa nayo ndio inakutia kiburi, ndio maana unanisema vibaya mimi rafiki yako, lakini si vyema. Muda huo ushapita, saa hizi tupo karne nyingine hizi, sio kusoma tena. Usikumbushie mambo ya zamani. Hebu niambie, nifanyeje rafiki yako nipate pesa? Sasa sikiliza, mie nampenda sana yule binti yako mwana harusi, nataka kumuoa, nikupe pesa nyingi, na hiki kipindi mie nishapokea pensheni, nina mihela kibao. Kwa hiyo naombeni nimuoe, nitoe posa na mahari. Wewe Zunde, mzee wa zamani, kikongwe, unataka nikuoze mimi binti yangu yule mrembo mwana harusi? Haiwezekani. Wewe kibabu kabisa, mvi kichwani zimekujaa kama shamba la mihogo. Haiwezekani hiyo. Oh, basi hela utazisikia kwenye vyombo vya habari tu weye. Ni sawa, kwanza binti yetu tushamtuma mjini sie, kaenda kutafuta kazi huko, akipata pesa atatutumia. Ila sio kuolewa na wewe kikongwe, hilo swala haliwezekani. Utabaki kuwa maskini wa kutupa we mzee Mdoe. Ni kudra za Mungu tu, mimi siwezi kukataa, najua wewe ndio mchawi wangu. Vipi shoga yangu, bebi yake Alexi, za asubuhi? Safi, yani kwanza usimtaje kabisa Alexi jamani, nilivyo misi mimi mwenzako, jana sijaenda kwake. Kwa nini hukwenda shoga yangu? Shida ni nini? Yaani Dola, jana huko nyumbani wamenichanganya sana, wamenivuruga ubongo, nimewatukana nyumba nzima, wamenipotezea hadi mudi yangu ya kwenda kwa Alexi. Yule dada wa kazi amefua boksa za mume wangu, mume wangu naye anaongea ujinga, yani mambo kede kede. He, makubwa tena shoga yangu, nikwambie kabisa uwe karibu na mume wako saizi, kwa sababu yule dada wa kazi anaweza akafanya jambo lolote na mume wako. Yaani kwanza kama inawezekana mpotezee kwanza Alexi, focus kwenye ndoa yako, la sivyo utakuja kulia. Hapana, yani mimi bora niibiwe yule mume wangu wa nyumbani Mpemba, lakini Alexi ameniingia moyoni yule kaka, mimi nampenda, sikubali kumwacha kirahisi. Shoga yangu wewe king'ang'anizi kweli kweli. Yaani Alexi sijui amekupa nini wewe. Shogangu, ili nikuone mbaya unishauri kumwacha Alex. Yaani katika vitu ambavyo sitamani mtu anishauri kumwacha Alex, ule kaka mimi nampenda, yaani ameniingia moyoni tena kati kati. Makubwa. Alex, unajua nakupenda sana wewe kaka, na jinsi ulivyo ndo unanichanganya kabisa mimi. Mimi mwenyewe umenivutia sana we dada, cheusi, mrembo. Na huo wanja wako mdomoni sasa ndio unanichanganya akili mimi. Kweli Alex bebi wangu, yani kwanza mimi natamani kabisa unioe uniweke ndani. Usijali binti. Nitafanya mipango, nitakuoa tu wala usiwe na shaka. Mimi tena kwako nimekufa nimeoza. Au unataka kunichezea tu jamani Alex? Mimi nataka unioe kabisa jamani, kwa sababu mimi nakupenda. Usijali baby, mimi nitafanya mipango, nitakuoa. Alafu kuna pesa kama milioni 2 hivi naisubiria, nikipata tu nitakupa bebi wangu. Sawa Alex? Hapo ndo ninapokupendea Suzana bebi wangu. Yaani huna baya na wewe pepo yako imeandaliwa kabisa. Yaani nafanya hivyo kwa sababu nakupenda sana Alex. I love you so much. I love you too baby. Mke wako amenifokea sana leo kwa sababu nimefua nguo zako za ndani. Huyu mwanamke hana akili kabisa. Sasa ajua mie nguo nitafuliwa na nani? Maana yeye hataki kunifulia. Weye asikupe shida, weye fua tu.
Mimi naogopa sasa, maana amenitishia kunipiga kama nitarudia tena kufua nguo zako za ndani. Usijali mwana harusi, yule akutilia kelele tu, we gangamara, hawezi akakupiga ng'o. Mie ndo namjua yule, aongea sana mdomoni, lakini vitendo vyake ni vidogo, wala hawezi akakufanya jambo lolote baya. We endelea kufanya kazi, na mie kwa changamoto nazopitia nitakuongeza mshahara. Sawa baba, sijui mwanamke ulimuoa wapi, maana anaongea huyo, alafu anajifanya ndo mjanja humu ndani kakuzidi hata wewe baba mwenye nyumba. Nilikosea kuoa mie mwana harusi. Mwenzangu, leo naenda kwa Alex na ikiwezekana naenda kulala huko huko, sirudi nyumbani leo. Ila shoga yangu, kwa nini usiende kulala kesho? Situondoke tu nyumbani wote leo, nimemisi kutembea na wewe kwenda nyumbani. Hapana, yani unaambii chochote, yani leo lazima niende kwa Alex. Jana sijaenda na leo pia nisiende, haiwezekani. Sawa shoga yangu, bye, mimi naenda zangu nyumbani. Sawa, wasalimie. Bebi, yani leo nimejipanga kukupa raha mpya mpya tu ambazo hujawahi kuziona sehemu yoyote. Na kuelewa vizuri Suzana Cheusimanga, wewe tena kwenye huba. Yaani toka kitambo nilikuwa natafuta hii nafasi ya kuwa na wewe Alex. Yaani leo sikubali kupoteza hata pointi moja. Na tena hii ni mechi ya ugenini, jitahidi utoe sare. Hata sare hupati Alex, leo lazima nishinde. Yaani yule Husna jamani, leo nilikuwa na ratiba ya kwenda kwa Alex na yeye ameng'ang'ania kweli kwenda kwa Alex. Sasa ngoja nimwache tu aende, kwa kuwa Alex saizi hampendi. Hawezi akapata mapenzi yale ambayo anayategemea kila siku kuyapata. Ila mimi nampenda sana Alex, itabidi nishinde hii vita. Mbona kumepoa sana hapa leo? Au Alex hayupo? Atakuwepo tu, maana yule bila mimi haendi popote. Nakupenda sana Alex, unajua.